Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Na wakati tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano Tanganyika pamoja na Zanzibar, Jeshi la Kujenga Taifa JKT hapa makao makuu leo wamefanya zoezi la upandaji wa miti katika eneo hili, ambapo zoezi hilo liliongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax. Lakini pia waratibu wa zoezi hilo ni Wizara ya Mazingira, ambapo Naibu Waziri wa Mazingira Mheshimiwa Hamis Hamza Chilo naye amekuwepo hapa na amezungumza machache. Na miongoni mwa mambo ambayo amezungumza ni kuhusiana na watu ambao wanafanya sherehe za honeymoon kupunguza kidogo, na pengine fedha hizo basi wakazielekeza katika zoezi la upandaji miti wakati wa honeymoon. La Waziri Stergomena naye ameagiza Wizara ya Mazingira kuhakikisha kwamba kabla ya kuanza zoezi jipya la upandaji wa miti, basi ni vyema wakaanza kufuatilia zoezi la upandaji wa miti wa awali ili kubaini ni miti mingapi ambayo imeweza kukua na miti mingapi ambayo haijakua, ili kubaini zoezi lingine ambalo litakalokuja waanzia wapi. Kupitia Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Hebu sasa haya matukio yetu ya kijamii tuyapandie miti. Umezaa wawili watoto mapacha, mmoja mpandie mti wake. Tumeoana, tumekwenda kwenye honeymoon, tupande miti. Maana sasa tusipoteze muda mwingi na hela nyingi kwenye honeymoon na nini, lakini tupande miti hata miwili, mmoja wa bwana harusi na mmoja bibi harusi, tupande mti. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye birthday. Mtu akifika siku yake ya kuzaliwa, baada ya kutumia gharama nyingi sana kutengeneza makeki, keki muhimu, maana lazima tukate keki. Lakini tukimaliza kukata keki, hebu toka tu nje ya upenu wako, panda mti. Raha iliyokuwepo, serikali tunaruhusu mti upande popote, hata kama kwenye shamba la mtu, panda mti. Maanake sasa usije ukasema sasa mimi napandaje? Shamba langu liko Tanga, mimi niko hapa Dodoma. Naenda, panda mti popote. Kwenye taasisi kama hizi ukishawaambia tu mzee, mimi natamani nipande. Na mzee wakija, mkuu, wakija watu wanataka kupanda mti eneo hili, taratibu zikifuatwa, waruhusu wapande mti afu waende zao. Wanatuwekea alama. Mimi mti wangu ule naamini baada ya miaka 10 mbele wanaokuja wataambiwa mti huu alipanda mzee Hamis Chilo wakati alipokuwa naibu waziri wa Muungano. Nini maana yake? Ni kwamba tupandeni miti kwenye matukio ya kijamii, kwenye harusi tupande mti, kwenye sijui birthday tupande mti. Hata ikitokezea umegombana huko na mpenzi na mke, wewe njoo pande mti, ndio hasira zako. Tunatunza mazingira.
Naibu Waziri, pendekezo langu mimi, kama itawapendeza nyinyi kama wasimamizi wa shughuli hii, ni kwamba kabla ya kupanda miti wakati unaofuata, tuanze kwa kufanya tathmini. Tulipanda mingapi mwaka jana, mingapi imekua, mingapi haikuweza kukua, sababu gani na nini tufanye. Nafikiri tukiweka utaratibu huo wa kufuatilia, basi kweli ile dhana ya kwamba kila mtu atunze mti wake itaweza kutekelezwa. Mimi nakuahidi kwamba ule mti nilioupanda pale, na huu sio wa kwanza, ni wa pili nafikiri hapa JKT. Nitakuja kila baada ya robo mwaka kuhakikisha kwamba mti wangu uko vizuri, na nitatoa taarifa kwenu kwamba nimekuja na mti wangu unaendelea namna gani. Nikiweza kufanya mara nyingi zaidi ya hivyo nitafanya, lakini nina imani hapa mkuu wa JKT atanisaidia kuhakikisha kwamba pamoja na mti wangu na miti yote tuliyoipanda yote itastawi inavyotarajiwa.
Katika kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango alitoa maelekezo ya kuendelea kutunza mazingira na upandaji wa miti katika maeneo yetu. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kutekeleza maelekezo hayo. Kwa sasa vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vimeanza kutumia nishati mbadala badala ya kuni kupunguza athari za ukataji miti. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuotesha na kupanda miti aina mbalimbali ikiwemo mikongo, Na mininga katika maeneo yetu ya vikosi pamoja na kugawa miche kwa wananchi.